Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu wewe.
E Bwana, Bwana.
E Bwana, nakuomba. Asante.
Asante Bwana. Nainua kipindi hiki ya neno lako mikononi mwako. Sijui kuongea, lakini nahitaji uongee fasi yangu. Jioni ya leo uongee fasi yangu Bwana. Jioni ya leo uongee fasi yangu. Jioni ya leo uongee fasi yetu. Useme na maisha mtu hapa katika mafundisho haya kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Alikuwa akifundisha katika sinagogi siku moja ya Sabato. Tazama, palikuwa mwanamke mwenye pepo mchafu wa udhaifu miaka 18, naye akainama sana, hakuweza kujinyanyua. Hata mwanamke amefunguliwa. Na wakati Yesu alipomwona akamwita, akamwambia, ewe mwanamke, umefunguliwa kwa udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, mara moja akanyoka, akatukuza Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu jana tulianza somo inasema juu ya restoration, wala tulikuwa nazungumzia hivi, niseme mkiswahili kusudi unisikie mzuri. Uponyaji wa mwanamke aliyekunjama. Mkifaransa kulingana na teme tunaweza sema restauration de la femme courbée. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa tuko nasema ya kwamba restauration maana yake nini? Action de restaurer, wala kurudisha kitu upya. Remise en bon état d'une chose abîmée. Kitu kilichoharibika bana kitengeneza tena kinarudishwa upya. Inao maana katika somo yetu ya jioni ya leo tena tulianza jana somo ya mwanamke huyo kusema kwamba restauration ya mwanamke ni kusema kwamba ye mwenye alikuwa na kunjama, tuko naona namna gani Yesu alivyomkunjua mpaka akanyoka na akapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Restauration maana yake tena réparer. Sema réparer.
Réparer.
Kuréparer ni kurudisha kitu mwali yake yenye kinastahili kuwa ndani. Na ndani ya mkutano huu nilikuwa nakwambia kwamba Mungu tunayemtumikia arépare maisha yako.
Amen.
Hapa kwenye tuko mugaraje hapa. Yesu ndio mekanisie mkubwa, na wewe akuchunguze. Angalie magonjwa yako ni nini, angalie matatizo yako ni nini, iwe matatizo ya kiroho kama vile ya kimwili. Wiki hii itakapoisha, Mungu wetu arépare maisha yako kwa jina
Amen. la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna baadhi ya mambo jana nilianza ongelea, sitayarudilia sababu ya muda. Lakini jioni ya leo nataka tuendelee mbele kidogo. Nilitaka sema kwamba ilikuwa siku ya Sabato, Yesu akaingia katika sinagogi, na katika sinagogi akamkuta mwanamke mmoja aliyekunjama. Ule mwanamke hakukunjama kwa kutaka, lakini Biblia inasema magonjwa yake ilisababishwa na mapepo. Ilisababishwa na mapepo. Nataka tuelewe kitu kimoja. Kaa ya huyu mama ilikuwa nzito sana. Sababu gani? Mtu anayekunjama macho yake inaangalia chini kwenye udongo, wala haangalie mbele. Mtu normal anaangaliaka mbele, hapana chini. Mtu normal macho yake na kwake kunaangalia mbele. Lakini sababu ya magonjwa, huyu mama alikuwa alishakunjwa kiasi macho yake ilikuwa naangalia udongo. Or nikiangalia udongo, mimi nakumbuka andiko inasema ulitoka udongoni utarudia udongoni. Inao maana kusema kwamba macho ya huyu mama haikukuwa naona tena avenir, lakini macho ya huyu mama ilikuwa shaanza ona kaburi. Kuna watu ambao wakiangalia avenir yao, biko na avenir yao flu sana, hawaoni kitu mbele yao. Lakini jioni ya leo Mungu tunayemtumikia afungue tena avenir yako.
Wenda ulipoteza mzazi, ulipoteza mama, ulipoteza baba, ulipoteza kazi, na kuna kitu kenye ulipoteza kia maana mpaka saizi ukiangalia avenir yako uko unaona flu. Jioni ya leo niko na kuhubiri Yesu mwenye anakunjulaka, mwenye alikuwa anaanza ona kaburi, anaona tena mbele na anaona avenir yake inafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama hakukuwa anaona tena mbele. Unajua kuna mtu anaweza kuwa mfanyabiashara, akili zake zote zinakaa ndani ya biashara yake, na sasa akiangalia maisha yake ya mbele, biashara na kazi yake anafanya inakuwa inamwambia kwamba maisha kesho itakuwa mzuri. Lakini kuna mtu ambaye maisha imefungwa saizi, anafananishwa na huyu mama, maana huyu mama alikuwa anakunjama. Mtu mwenye anakunjama haoni mbele, lakini kunaona chini kwenye udongo. Maana yake nitaka sema alishaanza ona kaburi. Kuna aina nyingine ya magonjwa yenye mtu akigonjwa haimuoneshake tena kama atatoka pale, inaanza muonesha njia ya makaburini. Kuna aina nyingine ya matatizo yenye mtu akikuwa nayo haimuoneshake tena avenir, haimuoneshake tena ndoto zake, lakini inakuwa iko na muonesha ya kwamba mauti inakuja. Jioni ya leo Mungu mwenye niko na kuhubiri afungue tena macho yako. Mungu mwenye niko na kuhubiri akutoshe pale kwenye ushaanza angalia makaburi, lakini uanze kuona mbele. Sema kwa jina, pandisha sauti, sema kwa jina, ifanyike kwako kwa jina, kwa jina. Alikunjama. Kuko watu wenye maisha ishaka kunja. Unajua mtu mwenye kuona haya maisha apendake hata angalie sura za watu, anakuwa iko na haya sababu ya aibu imefika maisha. Kuna watu wamefikiwa na hali kama zile. Lakini jioni ya leo niko nataka nikuambia kwamba niko na kuhubiri Mungu mwenye anaondoa aibu. Niko na kuhubiri Mungu mwenye anaondoa aibu. Wakati mwingine unashindwa kaangalia watu sababu seve imepasuka na imechanika. Lakini Mungu mwenye niko na kuhubiri ni Mungu mwenye anaondoa aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili nataka uelewe ya jioni ya leo. Huyu mama alipofika katika sinagogi alivumilia kwanza asikie neno la Yesu, na nyuma ya kusikiliza Yesu njo akapokea uponyaji. Inao maana kusema ya kwamba huwezi kupata uponyaji na hutaki kusikia neno la Mungu na kulitii. Tafuta kwanza kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu likitengeneza maisha yako kiroho, vile vingine vyote vyenye uko nalilia vya maisha Mungu atavifanya. Lakini mimi nataka nikupeleke mbali kidogo. Luka 8:20 hadi 21. Biblia inasema hivi: Bakamwambia Yesu ya kwamba mama yako na ndugu zako wako nje wanataka wakusikilize. Yesu akawajibu ya kwamba mama na ndugu yangu ni hawa wanaosikia neno langu. Aha. Huyu mama, kumbuka tunakuwa mkitabu cha Luka 13, lakini pale kwenye nimesoma ni kitabu cha Luka 8. Huyu mama inawezekana alipata hii habari ya kwamba Yesu yeye peke alitamka ya kwamba mama na bandugu yake ni wenye wanasikia neno lake. Sasa siku moja Yesu alikuwa iko na ubiri, bakamwambia mamako na ndugu yako biko nje wanataka wakusikilize. Lakini Yesu akaambia watu ya kwamba mama na ndugu yangu ni aba watu wenye biko nasikiliza neno langu na wanatii neno langu. Aha. Huyu mama, manake mama wa Yesu ni ndugu wa Yesu wa karibu sana. Sasa huyu mama hakukuwa na parente na Yesu, huyu mama mwenye alikuwa na kunjama. Lakini akajua kwamba Yesu alishasema mama yake na ndugu yake njoo watu wenye wanasikia neno lake na wanalitii. Huyu mama akajua kwamba njia yenye tanifikisha haraka na mie nigeuke ndugu ya Yesu, na mie niprofite muujiza, niende nimusikilize na nimutii. Nikimusikiliza atanitosha mjamaa yetu, atanitia mjamaa yake, maana yeye peke alishasema mama na ndugu yangu ni wananisikiliza. Maana yake d'autre part huyu mama akageuka mama yake na Yesu, sababu alikuwa anamsikiliza na kumtii. Wakati Alimsikiliza na kumtii, akaishi muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina ingine ya muujiza, kama Yesu hata kufanyia ujua huko mjamaa yao, jiingize mjamaa yao. Yesu pekee anasema ya kwamba formule ya kuingia mjamaa yangu, sikiliza neno langu na kulitii, utakuwa mama yangu na utakuwa ndugu yangu. Kumbuka Maria ndio mwenye alikuwa nje, lakini Yesu anasema mama yangu na ndugu zangu ni aba wenye biko nasikia neno langu na kulitii. Maana yake Yesu akishindwa kukusikia juu uko Murega, juu uko Mushi, juu uko Munande, juu uko Mtembo, juu uko na kabila wala nationalite fulani, toka mwele nationalite yako, sikiliza Yesu na umtii. Mara moja andiko inakupatia haki ya kukuwa ndugu ya Yesu wa damu, na ukikuwa ndugu yake wa damu, muujiza utaiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama na ndugu zangu ni hawa wanaosikia neno langu na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuendelee mbele kidogo. Niliona mkitabu cha Marko 10:46 Yesu anaponesha Bartimayo, lakini alimkuta mnjia. Lakini nikaenda mkitabu cha Marko 5:25 naona mwingine mama anapona. Huyu mama aliyekuwa anateseka miaka 12 akitokwa na damu. Huyu mama hakuponea ye munjia, lakini akaponea mumkutano ya hadharani. Lakini nikaenda tena mkitabu cha Marko 2:3-5 naona mtu mwingine alikuwa kilema, alikuwa kiwete, anakia analetewa na watu inje ine, bakatobola dari, bakakuta Yesu munyumba ya mtu. Maana yake mtu wa kwanza mwenye nimeongea aliponea munjia mubarabara Bartimayo, lakini mtu wa pili aliyetokwa na damu yeye hakuponea munjia, lakini aliponea mumkutano ya hadharani. Kumbuka Yesu alikulisha batu 5,000 balikuwa jangwani, lakini huyu mwingine mimi nazungumzia naye anaponea, haiko tena jangwani, haiko munyumba ya mtu wala munjia, lakini yeye anaponea. Huyu mama anaponea wapi? Yeye anaponea mkutano. Lakini nikishuka mkitabu cha Yohana 5 nakuta Yesu anaponeshea mtu wapi? Kukisima cha Betsaida. Huyu mama mwenye tunaongelea, Biblia inasema yeye uponyaji wake anaipatia hekaluni. Hapa kuko mafundisho matatu makubwa. Kitu cha kwanza nilianza elewa ya kwamba muujiza ya kila mtu inakuwaka nafasi kwenye iko localize. Kuko bamoja benye muujiza yao ilikuwa na localize munjia, bengine ilikuwa na localize munyumba, bengine ilikuwa na localize kukisima, bengine hadharani, lakini huyu mama hekaluni. Nataka nikwambia kwamba usijifananishe na mwingine. Inawezekana yeye alionea muujiza munjia, wewe wako Mungu atakukuta mkanisa, wewe wako Mungu atakukuta kwako. Ni kusema kwamba kila muujiza inakuwaka na localisation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitafute fanane mtu. Usitafute fanane mtu. Jua na wewe Mungu hivi anakujua, na wewe Mungu atakukuta pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mama yeye muujiza yake ni alama ya uvumilivu. Sema uvumilivu. Mama anagonjwa panda 18 ans, mais naangalika nenda mkanisa. 18 ans ya magonjwa na mtu anaenda kwa Mungu. Siku moja nikakutana na dada mmoja akaniambia, "Pastor." Nikamuuliza, "Jana uko nakia kanisa?" Akaniambia, "Pastor, Mungu anachelewa." Nikamwambia, "Nini?" Se Mungu anachelewa. Nikamwambia, "Anachelewa par rapport na nini?" Asema, "Ah, mimi nachunga, mimi nachoka." Nikamwambia, "Ulishamchunga miaka ngapi?" Ase miaka 3 iliko naomba. Mwingine huyu après 18 ans angali anaenda mkanisa. Mwaka ya kwanza ya magonjwa alienda, mwaka ya pili akaenda, mwaka ya tatu akaenda, mwaka ya nne akaenda, mwaka ya tano akaenda, mwaka ya sita akaenda, mwaka ya saba, 10, 11. Mtoto mwenye alizaliwaka siku yenye alianza gonjwa alipataka diplome na ayaona muujiza, lakini mama anasema sitakata mguu ya kanisa, ndaenda. Uvumilivu. Benye banakulaka vya Mungu ni bavumilivu. Bitu vya Mungu havikuwake vya tiko take gisu nazania.
Ingelikuwa mie njo mimi nagaula miujiza. Kanyi wote sanisha kuuliza we ni nini? Nyumba pokea. Dazabibu nini? Avion pokea. We nini? Sijue nini? Dada ni ndoa pokea. Memiujiza shie batumishi ya Mungu tunakuwa kanjo njia ya Mungu ya kufikisha muujiza, lakini hatuigabule. Ndio maana ogopa mtumishi Mungu akwambia mkie mtapona leo, maana ndio anapanaka. Mimi si aprometre mtu akia atapana atapata kitu mwe mkutano. Mie kazi yangu ni kuwapeleka mbele ya Mungu wenu. Mungu wenu mwenye aliwaumba. Mungu wenu mwenye anawapenda zaidi yangu awapatie. Mungu wenu awapatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza ya huyu mama ni matokeo ya uvumilivu. Badada bengi walishindwa vumilia bakarendera. Bengi walishindwa vumilia bakaolewa mabunyumba basingeliolewa ndani na biko nateseka leo. Vumilia kwa Mungu, vumilia kwa Mungu. Beba navumiliaka njo wanaonaka Mungu. Kuko wakati yenye unaombaka inaonekana saa Mungu alivoyager. Inakuwa saa mbingu ziko, iko saa mbinguni kuko kipwa. Lakini hata hivyo vumilia. Vumilia. 18 ans mtu anavumilia, iko na chunga, niko na chunga siku ya Mungu itafikaka. Sijui itakuwa siku gani, me niko na chunga siku ya Mungu. Nataka nishawishi mtu mmoja jioni ya leo, chunga siku ya Mungu. Chunga siku ya Mungu. Tena huyu mama hakuchungia siku ya Mungu nje, lakini alikuwa anaenda macho ya Mungu kila siku. Tena Mungu niko hapa leo nione. Tena Mungu niko hapa leo nione. Tena Mungu niko hapa tena leo nione. Tena Mungu niko hapa tena leo nione. Mwaka ya kwanza inaanguka, mwaka ya pili, mwaka ya tatu, ya nne, ya tano, 18 njo mama anakutana na Mungu. Bandugu, bya Mungu haiko bya tiko taki. Manake mama tukisema Yesu alianza huduma na 30 ans, kama mwele mwaka ya kwanza yenye Yesu alikutana naye, Yesu alianza huduma njoo alikutana na mama. Manake mama alianza gonjwa 30 moins 18 ni combien? Bebalinda kwa masomo hapa. 30 moins 18 ni combien? 12. Maana mama alianza gonjwa na Yesu kuna 12 ile sala nda mwekalu akamsababu mwekalu. Njoo mama kaanza gonjwa. Mama kaanza gonjwa. Mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Unajua kanisa mingi zinajengea kuma unabii za bongo zinakufa mbio. Mkuye mama, mimi naona muujiza wako hii mwaka. Mama, mimi naona muujiza wako après 2 mois. Sasa mtu anachunga après 2 mois haone muujiza atafanya nini? Anaenda. Mimi nataka ambia kitu kimoja. Mkwe na kuya hapa mkie kutana na Yesu. Kama Mungu akupatie maana wewe njoo kuna probleme naye. Juu mimi naka niko mtakatifu. Nikakuombea upone maana wewe na Mungu mjiangalie. Au probleme iko kwa Mungu au probleme iko kwako. Mimi nakwambia kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana muujiza ni matokeo ya uvumilivu kwa Mungu. Matokeo ya uvumilivu kwa Mungu. Mungu naye anapendaka watu wavumilie. Hapana kia kwa Mungu tu ase Baba, kama unipatie ndoa hii mwaka na mimi naacha vyako. Mimi nakwambia hata kupa hayo utaviacha kisha tena wewe peke utakwazika na utajikwazula tena utarudiaka. Mungu jinake aeroporo. Hata avyo ipande aemu mawingo itashuka tu kwa aeroporo. Ikakawia kule karibire itaishia yako itafanya crash. Njoo Mungu ule. Mungu jinake aeroporo. Upande ushuke utarudiaka. Utarudiaka. Umkimbie useme siko mbyenu masiku, utarudia wewe peke, utajitia moyo wewe peke, utajikonsole wewe peke, utamrudia yako. Ndio maana tia roho baridi polepole, vumilia wakati ya Mungu. Vumilia wakati ya Mungu. Vumilia wakati wa Mungu. Wakati atapenda mwenyewe atafanya kitu kwako. Na siku yako ikifika, Mungu Atafanya bila kuuliza mtu. Siku yako ikifika, muujiza ikwake ya kuforce, unashangalaka bienye Mungu anafungula vinafungukaka munjia mpaka unajiuliza mbona sikuwaka nadhania kama muujiza wangu itatokea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie kitu kimoja. Naona wakati yangu inaenda mbali sana. Biblia inasema hivi, huyu mama yeye aliponea mkanisa. Inao maana kusema hivi, nilikuonesha mfano ya wengine waliponea mnjia, wengine waliponea mnyumba, lakini muujiza ya huyu mama Mungu aliweka mkanisa. Kuko watu wengine wenye maisha yao inajengewa juu ya kanisa. Kuko watu wengine wenye wakiacha Mungu watakufa. Njoo bashie wale. Maisha yetu ni Mungu. Mwanzo na mwisho maisha yetu ni Mungu. Hatuna nafasi ya kukimbilia isipokuwa kwa Mungu. Maana yake ni kusema nini? Ya kwamba kama wengine baliona muujiza munjia, njia mimi nifananisha na muyomba. Kama kuko mtu mwingine mwenye kuna bayomba banaweza msaidia. Kama kuko mtu mwingine mwenye yeye iko na tate wala shangazi wanaweza msaidia. Kuna aina ingine ya watu wenye Mungu asipofanya kitu mu maisha yao hawawezi pona. Njo ba generation, njo kizazi kietu kile. Maana yake busiku na mchana tutamtafuta Mungu, maana bila Mungu maisha yetu ni bure. Bila Mungu hatuko kitu. Bila Mungu watatukula nyama nyama. Bila Mungu balozi watamaliza maisha yetu. Maana yake shi wengine ndoa zetu zinajengwa juu ya Mungu, kazi zetu zinajengwa juu ya Mungu, batoto yetu wanaishi juu ya Mungu, tungaliki wazima juu ya Mungu, kukula yetu ni mpaka Mungu aseme. Maana yake kuna aina wengine ukitoka pembeni ya Mungu unakufa. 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 Ndio maana bana Mungu. Bana Mungu. Bana Mungu. Mungu ndio mwenye anapelekaka mtu kwenye ukwaziaka. Mpaka siku moja unajiangalia unajiuliza mie huyu. Unajiuliza nani angenikalisha nyumba ya makaro na mie? Njoo Mungu ule. Njoo Mungu ule. Njoo Mungu ule mwenye anakamataka bayatima anageuka bababo, anageuka mamabo, anawatengenezea maisha, banageuka watu mpaka wanajiuliza na mie nani wangu angelinifikishaka hapa? Mungu, Mungu. Kuko mtu mwenye anasemaka mie sina bandugu, sina ba mkubwa, sina shangazi. Fanya Mungu akwe ba mkubwa wako. Fanya Mungu akwe shangazi. Kuna watu wengine wenye wakiacha Mungu 2 minutes hawaeziishi. 2 minutes hawaeziishi. Hawaeziishi. Kamata Mungu na mikono mbili. Kamata Mungu na mikono mbili. Ulilia, kamata Mungu. Unaambia Mungu, unabakia Mungu hata kama niko nalia. Vitu vinakatala, unaambia Mungu, unabakia Mungu hata kama vitu vinakatala. Ha Mungu akwake tu Mungu wa wakati vitu vinaitika, lakini Mungu anakuwa kama Mungu hata wakati vitu vinakatala, anabakia kuwa Mungu. Kwanza ndio wakati yenye Mungu anapendaka aone upendo wake kwako. Mungu haonake upendo ya mtu wakati yenye uko unasema et moi aussi Dieu m'a béni une voiture, et moi aussi Dieu m'a béni le travail. Mungu anapendaka umuite Mungu wakati yenye ulilala njala, masahani ko mugreve, mbabule ko mugreve, unamwambia Mungu unabakia kuwa Mungu. Unabakia kuwa Mungu. Batu wanakukatala, ma relations zinaharibika, lakini mwele kipindi tena unaambia Mungu hata hivyo unabakia kuwa Mungu. Unapitia kipindi kizito, hauna mwanzo hauna nyuma, mtu anakia kujaribia na pesa uzini nayo, unamwambia kwamba hata sina vyenda kula leo, hizi pesa zirudie, potelea mbali shetani. Mungu anapenda aheshimiliwe mkipindi yenye vitu viko vizito. Ndio maana Mungu alipitishaka Israeli mujangwa, mule mujangwa Israeli waseme hata tuko mujangwa, we njo Mungu, we njo Mungu, we njo Mungu. Abakie Mungu atamjangwa, atamjangwa. Kwanza siaona maisha mzuri sa maisha ya mjangwa. Maisha mzuri mjangwa, Biblia inasema Israeli hakuna siku wala kiatu haikwenda lupengo wala wakuvala manguo ya kuchanika, juu Mungu alikuwa anakamata charge ya maisha yao. Alikuwa anakamata charge ya maisha yao. Mungu wa mbinguni akuhudumie.
Mungu akuhudumie. Mungu akuhudumie. Miaka ijapopita, nasema Mungu akuhudumie. Mungu akuhudumie. Mungu akwe na kialala mule mwako munyumba. Mungu awakie mule. Mungu akutie moyo. Saa yenye hakuna rafiki tena mwanakutembeleaka, juu rafiki ya dunia ni rafiki ya materiele. Mungu ashimame karibu yako akikutia moyo, akwambie rafiki yangu, ningaliki rafiki yako hata kama watu hawakujue tena. Ningaliki rafiki yako hata kama watu hawaingie tena mwako. Mie Mungu mimi naweza kia kukutembelea na hauna secret yenye utanipatia. Mie Mungu naweza kia kukutembelea na hauna transport utanilipia. Mie Mungu niko rafiki yako. Mie Mungu niko rafiki yako. Mkipindi kizito, mie Mungu minabakia rafiki yako. Haleluya. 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 Barafiki ya Mungu, haleluya. Barafiki ya Mungu, haleluya. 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 Kadiri uko najibia Mungu akuongezee nguvu ya kustahimili. Haleluya. Haleluya. Mungu akupe nguvu ya kustahimili majaribu. Akupe nguvu ya kuvumilia. Akupe nguvu ya kuvumilia. Akupe nguvu ya kuvumilia. Uvumilie muda wake. Muda wako inakuja, muda wako inakuja. Sijue ni siku gani, sijue ni mwaka gani, lakini mimi najua wenye walitumainiaka Mungu hawakupataka haya. Wenye walitumainiaka Mungu hawakufezerekaka. Wenye walitumainiaka Mungu hata pronostike zote za maisha zikatale, Mungu anashimamaka. Ayubu akasema, najua mtetezi wangu atasimama yu hai, yu hai, yu hai, atasimama wa mwisho. Atasimama wa mwisho. Inawezekana magonjwa ndio ingaliki inasimama inaongea mu maisha yako. Inawezekana probleme ndio ingaliki inasimama inaongea mu maisha yako. Inawezekana madharau ya watu ndio inasimama iko naongea mu maisha yako. Lakini Ayubu akaambia, kufisha watoto ilishimama, kupoteza mali ilishimama, lakini mimi najua mwenye atakia shimama wa mwisho nyuma ya hii matatizo anaitwa Jehova. Anaitwa Jehova. Atakaposimama atashusha milima. Atakaposimama atashusha milima. Mungu akuyake wa kwanza anakiaka wa mwisho. Mungu anakiaka nyuma ya madharau ya watu. Mungu anakiaka nyuma ya masemi ya watu. Mungu anakiaka nyuma ya kila kitu. Ayubu akayua kwamba hata kama na marafiki nao walishaanza sema mbaya, haina probleme. Bengine wakanambia kwamba inapaswa kuwa ulikosea Mungu, museme tu, ingaliki turi yenu ya kusema. Mimi najua Mungu atashimamaka wa mwisho. Atashimamaka wa mwisho. Atashimamaka wa mwisho. Atashimamaka wa mwisho. Pale kwenye Mungu anashimamiaka ni wakati yenye mtu anataka anguka, unaona hauna tena matumaini, mguu kuwa yulu, unataka anguka, njoo Mungu anasema saa yangu ya kushimama inaonekana. Mungu anakukamatia mkono pale na kunyangula tena, anakusimamisha. Funga macho yako, sema asante Yesu. Sema asante Yesu, maana wewe ni baba kwangu. Nipe nguvu ya kuvumilia na kustahimili na kuchunga wakati wako.
Nipe nguvu ya kuvumilia na kuvumilia na kuchunga wakati wako.
Mimi najua wewe ndio utasimama wa mwisho.
Mimi najua wewe ndio utasimama wa mwisho.
Nipe roho ya kuvumilia.
Nipe roho ya kuvumilia.
Nipe roho ya kuvumilia.
Nipe roho ya kuvumilia.
Maana ninajua bado tumaini lipo.
Maana nimejua Bado tumaini lipo.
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 Weka mkono wako kwenye moyo wako.
Haleluya.